Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Tukianza au tukiendelea na kitabu chetu cha Risalatul Jamia, tukiwa leo kwa tawfiki Allah tabaraka wa taala, tukianza katika upande wa fiqhi, babu tahara. Huu ni mlango unaozungumzia masala ya tahara, na ndivyo kaida ya katika kila vitabu vya fiqhi huanza na tahara na mengineo ambayo yanayofungamana na tahara na swala. Babu tahara anasema furudhul udhu'i sittatun, faradhi za udhu ni sita, yani mambo ambayo yanayomlazimu yule mwenye kuchukua udhu au katika lile jambo la udhu kuna mambo sita ni lazima ayafanye. Na tukisema fardhi, maashara almuslimin, ni jambo ambalo kwamba ma talabahu shari' talaban jazima. Tukisema kwamba hili jambo ni faradhi, ni jambo lolote ambalo tuliloamrishiwa na sheria kwa njia ambayo kwamba ni ya lazima. Jambo lolote ambalo kwamba tulioambiwa na sheria kwamba hili ni lazima tulifanye, hilo kisheria ndio inaitwa faradhi. Na hukumu ya faradhi ni lile jambo ambalo kwamba yuthabu fa'iluhu wa yuaqabu tarikuhu. Siku zote ukisikia faradhi, jua ni jambo ambalo sheria imetutaka kulifanya lile jambo kwa njia ya lazima, na vile vile tukilifanya tutakwenda kulipwa mazuri, na tukiliacha kulifanya tutakwenda kuteswa na kuadhibiwa siku ya Kiyama. Hii ndio maana ya faradhi. Kwa hivyo furudhu al-udhui wal-udhu, hili neno la udhu ni maakhudhu min alwadaati, ni neno ambalo kwamba lililochukuliwa kutokamana na hilo neno, na hiya wa hiya alhusnu waljamal. Kumbe maana ya neno udhu, hili ni neno la Kiarabu, tukilitafsiri kwa lugha ya Kiswahili tunapendelea maana ya uzuri, ndiyo maana ya nini ya udhu kilugha. Ama kisheria maana ya udhu nayo ni neno ambalo linalomaanisha kuosha viungo maalumu kwa nia maalumu. Tumesema kwa lugha maana ya udhu ni alwadaat, yani alhusn waljamal. Ama kwa kisheria ni kuosha, au ni neno linalomaanisha kuosha viungo maalumu kwa nia maalumu. Kisha akatueleza sema, wa furudhul udhu'i sittatun ashiya, kama tulivyoona furudhul udhu'i sittatun, faradhi za udhu ni nini? Ni sita. Tumeona nini maana faradhi, nini maana ya udhu kwa lugha na kisheria. Na akatwambia hizi faradhi za udhu sita, mwenyewe akatwambia arba'atu thabitatun bilkitabi alaziz, faradhi nne katika hizo sita zimethibitishwa au zinapatikana ushahidi wake katika Al-Qur'anul Karim. Katika zile furudhul udhu'i sittatun, nne ndio pekee ambazo utakazoziona zimetajwa ndani ya Al-Qur'anul Karim, nayo ni ghaslul wajhi wa ghaslul yadaini ma'al mirfaqaini wa mashu shay'in min ar-ra'si wa ghaslu rijlaini ma'al ka'baini.
kama Allah tabaraka wa taala alipotwambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi muloamini, idha qumtum ila salati, mukiwa munataka kuenda kuswali, mkiwa mmekusudia kuswali, faghsilu wujuhakum. Umeona kiungo cha kwanza au faradhi ya kwanza katika zile sita tulizozitaja, nne peke yake ndizo ziko katika Al-Qur'anul Karim. Allah anasema faghsilu wujuhakum, basi osheni nyuso zenu, wa aydiyakum ila almarafiqi, na mikono yenu mpaka katika visukusuku, wamsahu biruusikum, na pakeni maji katika vichwa vyenu, wa arjulakum, na osheni miguu yenu, ila alka'baini, mpaka katika macho miwili ya miguu. Utaona ni mambo manne peke yake au ni faradhi nne peke yake katika zile sita zilizotajwa katika Al-Qur'anul Karim. Na wa fardhani thabitani bisunnati, ama faradhi mbili zilizobakia katika zile sita zimetajwa katika hadithi ya Mtume, wa huma an-niyya. Hizo faradhi mbili ambazo zilizotajwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nia, liqauli sallallahu alaihi wasallam, pale Mtume aliposema innamal a'malu binniyat, amali zote za Muislamu inaangaliwa nia. Na ya hii ni ya tano, yani si katika kimpangilio katika zile furudhul wudhui sita. Na nyingine ambayo kwamba iliyotajwa katika hadithi ni pale Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema fabda'u bima bada Allahu bihi, anzeni pale alipoanzia Mwenyezi Mungu, nayo ni ile atartib. Allah ameanza kutaja uso, kisha mikono, kisha masikio, mikono, uso, mikono, kichwa na miguu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo atartib tukaona katika zile furudhul wudhui sita, hiyo haiko katika Al-Qur'anul Karim, bal inapatikana katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tukianza moja baada moja katika hizo furudhul wudhui sita, wanatuambia al-awwalu, ya kwanza an-niyya, ni kutia nia. Kwa hivyo inamaanisha kwamba nguzo ya kwanza katika udhu ni nini? Ni nia. Nguzo ya kwanza katika udhu, ili udhu wako usihi, ni lazima utie nia. Ka yanwi almutawaddiu, kama vile mfano atie nia yule mwenye kutawadha. Na nia sio lazima kutamka. Kutamka inasaidia tu, inasaidia moyo wako na kukumbusha moyo wako, lakini hata ukikosa kuitamka nia kwa mdomo, madamu umepitisha an-niyya mahalluha alqalb, nia sehemu yake pahala pake ni moyoni, lakini kuitamka pia ni vizuri na ni sunna, wala hatuwezi kusema kwamba kuitamka nia ni katika mambo ambayo kwamba ni ya bid'a. Na maashara almuslimin, katika kutia nia kwa ajili ya swala ya faradhi ni lazima utie nia na udhamirie ndani ya moyo wako kwamba mimi natia nia kwa ajili nipate kuruhusiwa kuswali, mimi nachukua udhu kwa ajili ya kuondosha hadathi ndogo. Ndiyo hapa nia yako itakuwa ni yenye kusihi. Lau mathalan ukiwa unaosha, na maasha almuslimin, nia ndiyo kitu pekee ambacho kinachotofautisha baina alibada wal ada. Nia ndiyo kitu pekee ambacho kinatofautisha katika amali zote baina ya kuwa hili jambo ni ibada au ni mazoea tu wewe unafanya. Kwa hivyo lazima ipatikane nia katika udhu. Athani, fardhi ya pili ni ghaslul wajhi, ni kuosha uso. Ni kuosha nini? Kuosha uso wako. Wa hadduhu, na mpaka wa uso, min manabiti sha'ri ra'si ila muntaha al-lihyaini wad-daqani tulan wa ardan min al-udhuni ila al-udhuni. Maashara al-muslimin, uso Sehemu ambazo kwamba zinazofaa ziguse maji katika uso ni kuanzia pale ambapo kwamba kunapoanza kumea nyele kiasili. Maanake kuna wengine ambao kwamba Allah amewajalia labda nyele zao za mea huku, si pale ambapo kwamba kila mtu ambaye kwamba anaponyea mea nyele zake labda zasongea zaidi. Kuna wengine Allah amewajalia nyele zao ni nyingi zaidi, labda zaanzia hapa. Kwa hivyo tutaangalia wale wengi katika binadamu nyele zao zinaanza kumea wapi? Wengi wewe tutakuta nyele zinaanza kumea hapa. Kwa hivyo kuanzia hapa ndipo ambapo kwamba tunapoanza kudarisha maji ya udhu kwa urefu ni kutoka hapa mpaka katika kidevu. Ina maana yaliyoko chini ya kidevu, ndevu, nyele zilizoko chini ya kidevu haziko katika udhu. Hii ndiyo urefu. Ama kiupana ni kuanzia hizi ambapo kwamba ziko katika masikio huku, inatoka hapa mpaka hapa. Hii inamaanisha ya kwamba kila ambacho kwamba kilichokusanywa na hapa na hapa na kutoka hapa mpaka hapa, zilizoko katikati zote ni lazima ziguse maji. Ikiwa mathalan una nyele huku ni kidogo au ni nyingi, ni lazima zile nyele ziguse maji. Au ikiwa ni mtu Allah tabaraka taala amejalia kuna vitu fulani labda zimemea katika uso wako, kuna vitu fulani ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka, si vitu ambavyo kwamba viko katika uso wa binadamu wengine au kwa wanadamu wengine, lakini kwako zapatikana, hizi zote zinahesabika ni katika uso, ni lazima uigusishe maji, na ni lazima maji yawe ni yenye kuteremka. Ukitia maji hivi, si kupaka, ukichukua maji ukapakapaka, yani hata maji hayawezi kushuka, bado inakuwa bado hujaosha uso kama sheria inavyotaka. Kwa hivyo maashara almuslimin, ni lazima mwanadamu aoshe sehemu zote kuanzia hapa kwa urefu mpaka hapa na kuanzia hapa mpaka hapa kwa upana, ndiye tutamhesabu mtu kama huyu ameosha, na wala sio kupaka, bali ni kuosha. Tukisema kuosha, na maana kwamba maji ni lazima yatiririke, yateremke chini. Na jambo la tatu, athalithu ghaslu liyadaini, ni kuosha mikono miwili ma'al mirfaqaini, pamoja na visukusuku viwili. Kwa hivyo ghaslu liyadaini ma'al mirfaqaini wal yadani fil udhu'i, na anatuambia kwamba mikono miwili katika udhu inaanza kuanzia min ruusi al-asabi'i ila ma fawqa al-mirfaqaini, ni kuanzia vidole, ni kuanzia huku mwanzo kote lazima kupate maji, huku kupate maji, uende uende mpaka juu ya hapa, ndiyo tunahesabu kwamba wewe umeosha mkono. Naanza naosha kwa mara ya kwanza mpaka hapa. Hakikisha kila sehemu maji yamepatikana, na hakikisha ndugu yangu Muislamu ya kwamba kila unapoosha kiungo, namna yale maji yalivyoingia ndivyo yanatakikana yale maji yafanye nini? Yashuke. Yakiingia maji ni meupe, yateremke ni meupe. Yakiingia maji ni meupe, yakitoka na rangi nyingine, bado udhu wako haujamalizika. Unaosha mara tatu huku unakuja, na ni makuruhu kupitisha zaidi ya mara tatu, na ni makuruhu kupunguza chini ya mara tatu, na ni haramu kupitisha zaidi ya mara tatu ikiwa hakuna sababu yote. Lao mathalan umefika mara tatu kwa kuta kuna mahali pengine kujagusa, basi utaosha. Lakini ukiwa umehakikisha maji yamefika kila sehemu, tena hasa maji kama haya, maji ya misikitini, ndio utapata madhambi ukiosha zaidi ya mara tatu. Na ikiwa ile mara tatu tayari maji yashafika, kila unapoosha, kila zaidi inapoendelea, ndio kadri unajipatisha madhambi, kwa sababu yale maji ambayo kwamba unayotumia angalia tumia mwingine, wewe inakuwa ni israf. Na vile vile mkono wako wa left pia ni hivyo hivyo, na kuanzia huko hakikisha maji yamesonga yamesonga kila pahala. Kama una nywele nyingi, kuna kitu mathalan kimemea katika mwili wako, katika mkono wako kuna kitu fulani kiko, hakikisha kila sehemu, kila pahala kumegusa maji. Baada ya hapo ndio sasa tutahesabu kwamba wewe umeosha mikono miwili. Tutakoma hapa katika kiungo cha tatu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.